Naam, vivumio vingi tu sana katika ulimwengu mzima. Hapa nchini Kenya ni kuzungumzia kuhusu kikao chake ama kukutana kwa Raila Odinga na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki leo katika maeneo ya nyumbani kwake hapa Nairobi, na pia vile vile baadaye kuweza kukutana ama alikutana mapema na Gavana Mike Sonko, alafu baadaye akakutana na Mwai Kibaki. Na mbali na kivumio hicho cha hapa nchini Kenya, chengine ni kivumio cha hali ilivyokuwa kule katika uwanja wa Emirati, ambapo tayari Arsene Wenger ameamua kwamba enough is enough, kama wanavyozungumza kwa lugha ya Kiingereza, kwamba mwisho wa msimu atakuwa anatoa majukumu kwa mtu mwingine. Nafikiri itakuwa inasaidia sana wawekezaji kama kina Joshua Makori ambao wameumia na timu yao kwa muda mrefu, miaka 22, hamna matokeo bora. Lakini hapa nchini Kenya furaha sana kwa timu ya Kogalo Gor Mahia iliweza kuleta heshima katika nchi yetu ya Kenya, na tunasubiri kwa hamu na gamu kuweza kuangalia atakayofanyika kule Misri ili tujue watakuwa wanacheza na nani. Mengi katika mchezo wa ngozi ya ng'ombe iliyoambwa, kukaushwa, kufumwa na hatimaye kutengezwa kabumbu. Ni fursa yake Joshua Makori.
Jua Rashidi, leo ikiwa kwamba ni gonga nipe gonga nikupe, shughuli kuntu hapa ndani ya NTV sasa Mikiki Mikiki ni kwamba mabingwa na miamba mara 16 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya Gor Mahia wamefanya kweli, wameingia awamu ya makundi ya kuwania kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Draw inafanyika siku ya Jumamosi jijini Cairo, Misri, yaliyoko makao makuu ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, na ni kwamba Gor Mahia walienda Afrika Kusini wakiwa maandamano na masaibu chungu nzima, akasema kwamba liwalo na liwe, yawayo na yawe, inyeshe mvua, liwake jua, wanaiondosha kabisa na kuidondosha SuperSport ya Afrika Kusini na kuingia katika awamu ya makundi moja kwa moja. Kwa hiyo kubwa la ni kwamba mabao mawili muhimu, moja likifungwa hapa nyumbani katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, Jack Tuyisenge mkwaju wake wa penalti ulikuwa bao muhimu sana, na bao lake Francis Kahata alihakikisha kwamba anaipeleka Gor Mahia katika awamu ya makundi. Imechanika na kukatika miaka 31, yani miongo mitatu na mwaka mmoja juu yake kabla ya Gor Mahia kutesa katika ulimwengu wa bara Afrika, wakiwa kwamba wao wameshinda kombe hili la mashirikisho mwisho mwaka 1987. Kubwa na ni kwamba wale wa kufanikisha ajenda kubwa ndani ya Mikiki Mikiki wamekwisha kuwahi, kiti kimebaki kimoja, hiki ni cha away goal, wakisema kimombo mombo kwamba hiki kiti ni cha bao la ugenini. Sheria ya bao la ugenini lake Francis Kahata kiwai, basi itakuwa raha. Wengine waliokwisha kuingia sitaki kuwaleta kwa sasa, lakini moja kwa moja tuende kwake Rashid aguse guse mbili tatu, alafu arejee kwangu nifungue mada.
Naam, shukran sana Joshua Makori. Naona kwamba leo kasi mpya, ari mpya, azma mpya. Sijui kunani, lakini utanipa siri ya ni kwa nini hivi sasa motisha imepanda. Lakini ukitafakari hayo, hizi ndio baadhi ya taarifa zetu ndani ya NTV sasa. Na mbunge wa Baringo Kusini Grace Kipchoim afariki. OCPD wa Mathira Magharibi asimamishwa kazi kufuatia kisa cha mwangalizi uchaguzi kupigwa kofi juzi. Na ni kwamba rufaa ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi yashindwa mahakamani. OCPD wa Mathira Magharibi asimamishwa kazi kufuatia kisa cha mwangalizi uchaguzi kupigwa kofi juzi. Na meneja wa Arsenal Arsene Wenger kujiuzulu mwisho wa msimu huu. Na unaweza amua Rashid Abdalla, Joshua Makori ama NTV sasa, maanake swali tumeweza kulipa kipaumbele ni kwamba una ujumbe upi kwa FKF na serikali kuhusu Gor Mahia? Tuma maoni yako ukiweza kutumia Rashid Abdalla, Joshua Makori, maanake juzi tukizungumza tu katika mitandao ya kijamii, mwanahabari Vincent Opio alisema katika zile milioni 27, kishikia anavyoelewa ni kwamba kuna milioni takriban 4 ama 2 ambazo zitakuwa zinaendea shirikisho. Sikukubaliana naye, lakini kwa sababu yupo nitaukata mzizi wa fitna. Joshua Makori umuulize katika milioni 27 vipi zingine zinakwenda kwa shirikisho, la hali Gor Mahia wameweza kulichukua, wameweza kuzitafuta kwa jasho lao.
Ikiwa kwamba wageni wangu Rashid Abdalla hii leo ndani Mikiki Mikiki ni Vincent Opiyo anapanda akishuka safari hii. Swali lako moja kwa moja kabla nisahau.
Wajua ni sheria ulimwengu kote kwamba shirikisho linahusika katika timu yoyote ikienda kucheza mechi za kitaifa, kwamba Gor Mahia wakipanda ndege kutoka hapa lazima wawe na idhini kutoka kwa shirikisho, na ndivyo itakavyokuwa katika zile hela ambazo wanapata, japo hazitoki kwa zile 28 ambazo watapata, ni 5% tu ya zile hela ambazo CAF itatoa kwa kuwapa FKF. Naam.
Kiwa kwamba jibu lako sahihi tena sahihi asilimia kubwa, niwalete ndani wageni wengine watatu kufanikisha ajenda hii siku ya leo. Huyu amekaa pembeni karibu sana na Opiyo, huyu si mwingine isipokuwa ni Judith Omondi, mara nyingi anamuita Nyangi. Huyu ni katibu mpanga ratiba ndani ya Gor Mahia. Karibu sana.
Asante sana.
Naona umeandamana sako kwa bako na afisa mkuu mtendaji wa Gor Mahia, huyo si mwingine isipokuwa ni Omondi Aduda.
Asante.
Karibu sana kwa mara ya kwanza ndani ya Mikiki Mikiki.
Nashukuru.
Nahodha Haruni Shakava, mkwenda South Africa, Afrika Kusini, mmetesa nyumbani. Sasa hivi nyenye nafasi ya pili, lakini kwa sababu michuano yenyu iko pembeni, kuna ile michuano kiporo. Karibu sana.
Shukran.
Moja kwa moja nisalie tu kwako kwamba mmekwenda Afrika Kusini, mmetesa, mrejea nyumbani mkiwa mashujaa, mabingwa. Hasa mwanzo kabisa kule Afrika Kusini, mechi ilikuwaje?
Kwa kuwa mechi ilikuwa ngumu, kulingana vile tulitoka hapa, mechi ilikuwa ngumu, tulisafiri late, tulitoka tukiwa late cause hatukuwa sure kama tutasafiri, lakini mwisho wetu tukafika. Hatukulala hata, hatukula.
Mkakwenda uwanjani?
Ilikuwa changamoto, lakini bado tukapata muda mchana tukarest kidogo. Tukajipsych up na game, hata hatukufeel hiyo uwanja, lakini nashukuru wachezaji vile mechi ilianza tuliamua tuanze kaa nyuma kidogo, tu defend kidogo, tukiona vile hali ya hewa ilikuwa, tukisoma game, yeah.
Mkisoma soma hali ya anga na kimchezo.
Tukamiliki kipindi cha kwanza tukatoka 0-0, tukienda katika kipindi cha pili. Kurudi walikuja kwa mpigo, walikuja na mbio sana. Bahati mbaya tulikuwa tumekaa kwetu sana. Katika hiyo harakati za kuokoa bao tukajifunga, tulijifunga. But hiyo ni kawaida ya mpira, lakini kaambia vijana tukazane, tutoke chini at least tupate away goal itatusaidia. Bahati mzuri sekunde karibu 36 seconds tu Francis Kahata huyu akatufungia bao, akafanya kweli, akaturudisha katika mchuano.
Akafanya kweli.
Yeah.
Kabla nimkaribishe ndani moja kwa moja, manake yeye ndo alibeba asilimia kubwa ya timu kwenda awamu ya makundi. Kule kujifunga, jua Waswahili wanasema kwamba heri fedheha kuliko lawama. Kule kujifunga hasa ni nini kilipita kwa akili yako wakati umejifunga?
Ukiwa defender ujue uko nyuma karibu na goli lako, kitu chochote kiweza fanyika. Unaweza leta penalty, unaweza shika handball, mtu anaweza piga, anaweza gonga ingie. Hizo ni vitu vimefanyika katika madefender wakubwa kama Ramos, madefender kama Vidic. Hizo ni vitu zimefanyika, ziwezi kurudisha chini. Lakini kishafanyika, unaweza respond aje kwa hiyo tukio? Na, kama mimi nahodha naweza respond aje kuinua team, cause singeweza kushuka morali yangu chini na mimi ndio nahodha. Yeah. Tulijiinua tu then tukaendelea.
Na kuendelea.
Yeah.
Ana historia pana tena ndefu sana tena chanya katika ulimwengu wa spoti. Aliwahi kwenda na timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kule Calabar ikipiga dhidi ya Super Eagles ya Nigeria, akafunga mkwaju mmoja maridadi kabisa, kwa kwamba kama si kudhulumiwa kiasi Harambee Stars ingeandika ushindi wa 1-0 ugenini, lakini tuachie hayo mbali. Akienda Afrika Kusini alihakikisha kwamba bao lake la ugenini naipeleka Gor Mahia katika awamu ya makundi moja kwa moja. Francis Kahata, karibu sana.
Asante.
Nisalie tu bado kwako tu kwamba kule kutinga lile bao ilikuwaje?
Naweza sema ilikuwa furaha sana juu ukiangalia nyumbani tulicheza na SuperSport tukashinda. So tukienda huko tulikuwa aim yetu ilikuwa kwenda kutafuta bao na kupata bao kwetu ilikuwa pressure kwao. Na nikisema sisi kama team as in tulicheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza. Ndio walitangulia, lakini sisi hatukuweka kichwa chini. Tukapata tu bao na muda mchache. Na nadhani as in si haja yetu kubwa ilikuwa qualify. Na nashukuru sana juu baadaye tuliweza qualify.
Nitakuja kwako baadaye, niende moja kwa moja kwa afisa mkuu mtendaji Gor Mahia Aduda. Kwa ujumla, safari ya Gor Mahia kutoka kombe la klabu bingwa Afrika kuingia kombe la mashirikisho hadi sasa kuingia awamu ya makundi, hasa imekuwaje?
Asante sana. Imekuwa ni changamoto kwa sababu mwanzo huwa inatakikana matayarisho mema, na matayarisho mema ni lazima kuwe na fulusi, na katika huu mwaka tunapata kwamba kumekuwa na changamoto za pesa, mihela hakuna, na hizi mechi za bara la Afrika expenses ziko juu.
Ni hela kuna kweli,
Kwa mfano wale marefari ni shughuli ni yenyu kama host team, gharama yote ni yenyu isipokuwa ile gharama ya malipo ya center referee, assistant na fourth official.
gharama yote ni yenyu hiyo.
Tikiti ya ndege watokako ni nyinyi ndio mnalipa, hoteli nyinyi ndio mnalipa, allowance ya match commissioner ni nyinyi mnalipa.
Mambo ya usafiri, yani yale magari wanayotumia huku, nyinyi ndio mnalipa. Hata ule team guide, isipokuwa federation wanateua, lakini nyinyi ni kama klabu ndio mnalipa. Ile timu ya ugeni ikifika hapa, ndio kwa sasa wanajilipia gharama yao ya malazi, lakini gharama ya magari ambayo watatumia wakiwa humu ndani ni juu yenyu. Isitoshe, mkiwa mnaenda nje kwa zile mechi za marudio, gharama yote ni yenyu.
Ni yenyu.
Tumejaribu, tunatoa shukurani kwa Ministry ya Sports kwa kutulipia nauli ya ndege katika zile mechi mbili za mwanzo. Walitulipia tikiti ya watu 30 tulipokuwa tukienda kwa mechi ya marudio kule Equatorial Guinea. Na vile vile wakafanya tulipokuwa tukienda Tunisia kucheza mechi ya marudio dhidi ya Esperance. Lakini hayo yote mengine ni juu ya club. Kando na hiyo, tusisahau ya kwamba zile mechi ama maandalizi za mechi za ligi za nchini ambazo pia zimekuwa zikiendelea pia ni juu ya club. So tumekuwa na changamoto kubwa. Nasikia watu wengi wanasema oh, mambo sijui mapeni imekuwa vipi. Na ukiangalia maandalizi ya hizo mechi si chini ya milioni 10 kuandaa mechi moja, raundi moja, home and away,
Huja kwenda marudio.
kucheza nchini na kurudia ile mechi ya away match. So katika hizi mechi tuseme tatu, kama klabu tuna deni bado, kwa sababu kuna service providers ambao tuliozungumza nao na mpaka sasa hivi hatujawalipa kwa sababu wanatudai, kwa sababu hatuna pesa ya kuwalipa.
Wanawadai
Kila mtu amewachia klabu hii jukumu, na nafikiria tulipokuwa katika ile sherehe ya Sports Person of the Year, nakumbuka Deputy President alisema vizuri sana, timu yoyote ambayo itakuwa imefuzu kwenda kuwakilisha ya nchi itasaidia bendera ya taifa.
bendera ya taifa.
Sasa hatujui, lakini ndio tunaanza sasa. Hayo yamepita, bado tuna mechi 6, 3 nyumbani, 3 ugenini, na tuna matarajio ya kwamba zitakuwa zaidi ya hizo tatu,
Manake mkivuka awamu ya makundi moja kwa moja ni dhahiri.
zaidi ya hizo 6, huenda zikawa mechi 10, na tutahitaji usaidizi.
Nije kwako kwamba katika hii safari yote ya kuondoka kwenda Afrika Kusini, changamoto kubwa na mzigo mkubwa uliobeba wewe
Ile kitu iko ukiwa organizing secretary wa club, lazima ujue wachezaji wataenda vipi, ujue watalala vipi na changamoto zote. Inabidi dakika ya mwisho kama CEO wetu anavyosema, anakimbia huku kwa ofisi za ministry, anakimbia kila mahali. Tukidhani tutapewa usaidizi vile tulikuwa tunapewa pale mbeleni, tunakosa hiyo usaidizi mpaka dakika ya mwisho. Sasa dakika ya mwisho inabidi sasa tujaribu kugonga milango za wanasiasa. Kwa hivyo klabu hii yetu imekuwa na changamoto, na tulikuwa tunaomba watu wote wakuje watusaidie. Watusaidie kwa sababu hii timu saizi hii mpira inacheza inawakilisha taifa. Sio mambo na Gor Mahia tu. Sasa ni sisi ni kama Harambee Stars.
ni nchi
Ni nchi sasa. Na ndio unaona hata wachezaji wetu wanajitolea kwa sababu wanajua wanawakilisha nchi. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba viongozi wetu na tunashukuru sana gavana wetu Mike Sonko. Kama sio yeye saizi tungekuwa hata tuongei mambo ya kukua na milioni 27.
27
Unaona hiyo kidogo alitoa imetuwezesha kupata zingine nyingi.
kupata nyingi.
Kwa hivyo tunaomba viongozi wale tuko nao, sana sana huwa tunasema hii team ni ya community, za community club. Na tuko na viongozi wetu wale wamechaguliwa. Kuna magovernors, kuna ma MPs. Tunawaambia wote wakuje pamoja, wasupport hawa viongozi wetu wengine hawa wa Nairobi. Hii club ni ya community na ni hao tu tutawategemea. Alafu pia nikirudi kwa fans, Tulianzisha membership drive. Tunataka fans wenyewe wakuje wa own club. Tumekuwa tukiwaambia wajisajili kama members. Kuna hiyo ordinary membership ya 1200 kwa mwaka. Tukipata fans kama 100,000, kila mmoja akilipa kila mwezi 100 moja. Hiyo ni pesa inatutosha sisi wenyewe kujitegemea bila hata kukua na sponsor.
Kweli.
Ndio wakati sponsor atakuja, atapata sisi wenyewe tunajiweza. Sasa itakuwa ni sisi tunakaa nao juu ya meza, tuna bargain nao. Lakini saa hizi sponsor wote akikuja, ile pesa atasema ndio tutakubali kwa sababu hatuna namna.
Wewe unasema abebwaye pia anajikaza. Kwa hiyo kabla ubebwe
Ujikaze. Na ndio naambia fans wetu wako wengi sana. Hii kujaza stadium, kupiga ngoma bado isaidii club. Lazima waingie kwa mfuko.
ule mchango wa mfuko.
Waingie kwa mfuko, wasaidie club kabisa. Ndio saa zile unasikia raha, saa zile club wameshinda, vijana wametuinua. Pia wewe unajua kuna hela yako pale ndani.
Nije kwako nahodha, kwamba safari yote kiujumla kwenda kombe la mashirikisho kutoka ligi ya mabingwa Afrika, hasa mlisoma nini kikubwa hiki kimesaidia kuingia awamu ya makundi?
Of course nimecheza mechi karibu 10 za Champions League tangu niingie Gor Mahia. Nimegain experience, pia kuna wachezaji experience ka hata kina Mieno wamecheza hizo ma tournament. So wamegain experience kubwa. At least ndio imetu guide, at least this time tumefika mahali tumefika. Tuko na experience na tuko na quality ya wachezaji mzuri. Nashukuru ofisi walisaini wachezaji wa at least on experience kwa hiyo tournament. Siku mingi watu ukifika kwa hiyo tournament tunakuanga na wachezaji wachanga. Hata mimi nikuja kwenye timu nilikuwa bado mchanga, tukachapwa mabao 5 na Esperance. Sikuamini. Niliona siku mrefu.
Na wa Esperance ndo Gor iliwahi kuwashinda ikanyakua ile taji likiitwa kombe la Mandela.
Nishaisikia hivyo.
Nije kwako kwamba Kahata, kiujumla kule Gor Mahia mchango wako ni mkubwa sana katika kiungo cha kati.
Kwa kweli kama venye nahodha amesema, timu yetu ukiangalia iko na wachezaji wazuri. Na naweza sema pia tumefika, si ati tumebahatisha. Pia ukiangalia kocha wetu ni kocha mzuri, mazoezi yake na kulingana na ile timu ako nayo na quality ya wachezaji imechangia pakubwa. Na nafikiria sisi kama team inaweza sema tumefika hapa juu ya ile teamwork, si ati mambo na Kahata peke yake. Ni ile kusaidiana si kitimu, ushirikiano, na nafurahia juu tumeweza kushirikiana vizuri.
Ule ushirikiano. Opio, nikiwa hapa na wewe ndani ya hivi Mikiki Mikiki ulinibia siri moja kwamba Gor Mahia kombe la mashirikisho safari hii huenda wakatesa asilimia kubwa.
Bila shaka ukiangalia Gor Mahia ni klabu ambayo wakicheza yale mashindano ambayo wanajumlishwa kulingana na jedwali, huwezi watarajia kuwapata pale chini. Utawapata juu ya jedwali ama nambari 2. Na sasa katika hili kombe la mashirikisho ukimaliza nambari ya nafasi ya kwanza umefuzu moja kwa moja robo finali na vile vile nafasi ya pili. Kwa hivyo kwa Gor Mahia hata kama watapangwa dhidi ya timu za kutoka Morocco ama Algeria ama hata Congo, nafikiri wana nafasi kubwa sana ya kumaliza wa kwanza, nafasi ya kwanza au ya pili. Manake hizi ni mechi za nyumbani na ugenini. Na hakuna lile bao la ugenini ambalo litategemewa. Ukipigwa matatu nyumbani, pia wewe unaweza piga manne ugenini. Na hata kuwa na hesabu yote. Kumaliza tu zile pointi na kupata zile pointi tatu na kumaliza pale juu.
Walitoa nyumbani jana jioni katika ngatu ya ndege ya Jomo Kenyatta. Kocha mkuu Dylan Kerr, ngine anamuita Ka, yani kwa vyovyote atakavyotamka, lakini ni kocha ambaye anajituma asilimia 100 kuhakikisha kwamba Gor Mahia inatamba. Ameniibia siri moja jana kwamba safari hii katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya atahakikisha kwamba asilimia 100 anakwenda bila kufungwa kama Arsenal walivyofanya msimu wa mwaka 2004 2003, akiwa na Wenger ambaye leo hii amekubali matokeo, amesema kwamba mwisho wa msimu anang'atuka tu. Wai kauli yake Dylan Kerr.
We needed this. Kenyan football needed this. Kenyan sport needed this. And I said to the players before the game, if they score a goal, we've got to react. And that's all you can do. The preparations, they were terrible, but we deal with it. We have to deal with it because we know our situation at the football club. We know with no sponsor, and we have to thank the governor for his... Walusimbi, I hope you watched that game last night and thought, I should be there. Maybe we will be able to get that issue sorted. We've got Kareem coming back into training now, so that's going to help, and it'll be a pleasure to have him back. But yeah, we've just got a plan for Saturday, and I want to stay unbeaten, and that's what I think the players want for themselves, the families, and the supporters.
Kesho ndani ya Top Sport, Mwenyezi Mungu akiridhia, Dylan Kerr atakuwa ndani kuhakikisha kwamba anatesa mawili matatu kuhusu ligi kuu ya kandanda ya Kenya kijumla na Gor Mahia kupiga hatua hii kali. Kabla tuende mapumziko, moja kwa moja nije kwako Aduda kwamba huyu Dylan Kerr ni muhimu sana kwa Gor Mahia na ule ushikamano ule ulioko na ushirikiano, unaonaje?
Nafikiria kocha ni mzuri mwanzo. La pili, amepata kikosi ambacho kimekomaa, kwa sababu kufika mahali Gor Mahia amefika hivi leo si safari ya leo, ni safari iliyoanza miaka karibu 4-5 zilizopita, baada ya nyingine.
Hatua moja baada ya nyingine.
Na ukiangalia katika ile safari, kila mwaka Gor imekuwa ikijimudu vyema katika ligi. Na nahodha amezungumza hapa ya kwamba tulipoanza huu safari matokeo hayakuwa mazuri sana. Nafikiria katika hiki kikosi ambacho hiko kwa sasa hivi, yeye peke yake ndiyo mchezaji ambayo alikuwa katika ile kikosi ambayo tulizabwa magoli 5. Tumepata wengine kutoka vilabu vingine na tumekuwa pia na wale ambao wamekuwa katika timu.
Kweli.
Na alipokuja alipata pia systems ambazo zilikuwa zimewekwa na ule kocha aliyeondoka Zimaria, na akaanza, na alipoanza penye alianzia hajawahi kurudi chini. Na tuna matarajio ya kwamba kwa sababu ni mtu pia mwanzo alicheza mpira, na la pili pia anaelewa, na la tatu ni kwamba kama wasimamizi tulikuwa tumempatia lengo, na kwa sasa hivi tunaona anatimiza ile lengo. Naam.
Asilimia kubwa anajituma nako katika ubora wake miaka yote, miaka rudi miaka nenda. Nini hasa kinakusukuma Shakava asilimia hii?
Kulingana na mimi kama mchezaji, mi huangalia mahali nimetoka, background nimetoka. Ndio sikuwa that talented player sana, but ilikuwa at least ni work hard, ni achieve vitu moja mbili katika maisha yangu. Imenipush kila siku nikiamka. Tangu nikuje Gor Mahia sijaikosa kikosi cha national team, sijaikosa. Hata kama sichezi lazima nikuwe ndani. Kukiwa na trip yoyote wakichagua wachezaji lazima nikuwe ndani.
Lazima upo.
Lazima niko. Hiyo ndio kitu kizuri. Hiyo ndio kitu mimi ni motivate kila siku, najua pia mimi mchezaji mzuri. Ndio kunaweza kuwa na vitu moja mbili mbaya, lakini kwa maisha pia lazima utarajie vitu kaa hizo. Lakini mimi nikiamka kila siku mimi nasemanga lazima niweke bidii at least vile ilikuwa jana nijaribu kuimprove, na hiyo imenisaidia sana hadi nimefika mahali niko. Yeah.
Leo hii tunakuuliza kwamba nini ujumbe wako kuhusu shirikisho la kandanda la Kenya FKF sambamba na serikali kuhusu Gor Mahia. Wewe kwa maoni yako, FKF shirikisho la kandanda humu nchini likiwa chini ya mamlaka yake Nick Mwendwa na serikali kwa ujumla, lifanya nini kuhakikisha kwamba Gor Mahia inatesa na kuendelea kutia makali katika mashindano ya bara Afrika? Kwa hiyo kwa maoni yako leta ndani bila wasiwasi. Hashtag yetu ni NTV sasa, Joshua Makori, ati Rashid Abdalla. Nitasoma kadri muda unasonga, lakini kwa sasa napunga unyonyi na kukuibia tu siri ni kwamba mashabiki wa Gor Mahia wamekwisha kuwahi wahi, wanapasha pasha misuli moto wakati ukiwadia, tuko ndio tunafanya kweli. Kwa hiyo ganda ulipo. Yaani kama ndo mwanzo tunaweka miadi nasi hewani, kilicho hewani ni kipindi hiki maridadi kabisa cha NTV sasa Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa. Asante sana kuendelea kuwa nasi, na kama unajumuika nasi karibu sana, maana tumepiga awamu ya kwanza na ingia awamu ya pili muhimu sana, na rais wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF Nick Mwendwa, baada ya Gor Mahia kupiga hatua na kuingia awamu ya makundi ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF, alitoa kauli yake tuiwai, alafu tuendelee.
Let's see what they do in the group stages. Starts to think that if you're a local club and you can do better than them, then surely you can do better in the continent. And now there's more money in the continent as well. I think it starts to make sense to do that. But it's a hard job because you need, what, 8-9 million every time you're stepping out there. So if you're going to have 5-6 outings, it makes the whole budget business tricky. Tricky, but it can be done because there are clubs in Africa that are doing it perennial appearance. And so we hope that this can be achieved more and more.
Kauli yake Nick Mwendwa huyo akisema kwamba iwapo Gor Mahia itapiga hatua kubwa inahitaji asilimia kubwa ya mihela ili kuingia katika awamu nyingine, manake ukitoka awamu ya makundi wanasonga mbele kuwahi kuwania lile kombe aliloshinda mwisho mwaka 1987, wakati huo wakitandika mabao matatu, walitoka kwa yani ile wanasema aggregate ile kwa mabao 3-3 dhidi ya Esperance de Tunis. Hii timu ambayo iliwaondoa katika awamu ya mchujo kuingia klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo ni kwamba walitoka 1-1 hapa nyumbani uwanja wa Kasarani, lakini kwenda ugenini kwa kwamba wametoka sare ya mabao 2-2. Shakava, safari hii mnaendea nini katika dimba hili la mashirikisho?
Kwa kuwa ni tumekawia muda mrefu kufika katika hii tournament, kufika hii stage, siwezi sema lengo letu, maybe siwezi kuwa fully niko najua lengo letu, lakini si ka team tunajua kitu tunatafuta. Kwa kuwa shida ni pesa, si ni wachezaji, ni kazi yetu. Tutang'ang'ana tu at least ujue ukisonga stage next at least kuna pesa. So na hope tu ofisi pia itatusaidia, itatumotivate. Juu pia hizi mechi pia as long as pia wako na shida mingi ofisi, nao pia watapata kutumotivate at least ndio tupate hizo nguvu za kucheza. Kwa kuwa wachezaji pia ukiwapatia motivation, kwa kuwa ukiona hizo team ka Esperance hata ile siku walitupiga 5, walikuwa wamepewa motivation mingi sana.
Kweli.
So nao pia ofisi pia watajaribu kuplay part yao at least watupatie motivation, na nao pia coaches mali yako ameona hii ligi ni tofauti, si ka ligi ya Kenya. Wachezaji pia ni wakomavu vizuri, atatuongezea nini dose hata ya zoezi at least, ndio at least tukienda kucompete huko pia sisi tufike mahali pazuri, lakini naona tutafika mahali hata semi final hapo.
Kweli. Asilimia kubwa hiyo.
Yeah.
Kahata, safari hii kama ukienda kama mchezaji ambaye anajituma asilimia kubwa katika hiki klabu, kando na ushirikiano kiujumla, kuna ile juhudi binafsi mtu anaweka kama mchezaji. Safari hii jana umenibia siri moja kwamba mazoezi safari hii yatakuwa mengi.
Kusema ukweli, si wenyewe tulionyeshana tuna uwezo wa kufika hapo juu, na ndio kufika hapo juu lazima pia si kama wachezaji tujitume. Kama venye nahodha amesema, haitakuwa rahisi juu ni tofauti na ligi yetu ya nyumbani. Tumeingia mahali pengine tofauti na ligi, na ndio tuweze kuendelea na tuweze kuperform vizuri. Mimi ningesema sisi na kocha wetu na kila as in ofisi kila mtu as in tungetaka kuchukua mechi moja kwa moja, hatutaki kusema ati as in sana sana ni hizi game za nyumbani tuweze kuweza kucheza vizuri, kupata results. Ukiangalia kama ile mechi yetu ya Esperance na ya nyumbani ilitukosa sana, ndio tukaenda away na tukaweza kutoka, ndio tukarudi chini tukaweza kucheza na Super Sport tukashinda. So ningesema sisi tuko ready kwa timu yote juu najua tuna timu nzuri na pia kocha ni mzuri.
Upande wa kiofisi nisalie kwako Aduda kabla lije kwake udada ambaye kweli anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba upande wa kupanga ratiba na mipango yote kiujumla ndani ya Gor Mahia. Safari hii mtafanya nini kuhakikisha kwamba Gor Mahia haya masaibu wanasoka wasije kuendelea kulalamika hapa na pale? Kiudhamini Hassan, mnafanya kazi gani hasa kwa sasa?
Mwanzo ningesema penye Gor iko kwa sasa hivi si mambo na ofisi, ni mambo na nchi.
Taifa.
Nimebahatika kuwa katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Kenya hii, na nimebahatika kusafiri na kuungana na wenzangu pia barani Afrika na hata duniani. Mambo kama haya ifikapo, jukumu ni la serikali na la shirikisho. Hatuwezi tukaanza kusema oho wala nini penye tumefika. Kwa sasa hivi ni lazima serikali jitokeze na lazima shirikisho jitokeze. Si mambo na Gor Mahia tena. Kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi mpaka leo na wako hapa wawili, nahodha na Francis Kahata, hakuna siku mwezi hata moja wamekosa kupata mshahara.
Kweli.
Haya inatoka wapi? Ni jukumu la ofisi, sivyo? Haya mengine si maringo, Bwana Makori. Na Gor Mahia ndio timu peke yake kwa hii nchi inasafirisha wachezaji kwa ndege kwenda kucheza mechi.
Kweli.
Si maringo, lakini kwa sababu tunaangalia welfare ya wachezaji.
Katika zile malazi, mambo na preparations, nafikiria hakuna timu nchi hii inashinda Gor Mahia.
Mashemeji wanahangaika.
Hakuna timu inashinda Gor Mahia kwa maandalizi na mipango. Na haya yote ni mambo ya pesa. Tukiwa tuko na pesa, hakuna katika zile preparations hii ofisi timu yenye inaweza ikashinda Gor Mahia katika management. Tunahitaji mapeni. Serikali wajitokeze, shirikisho wajitokeze, fans wawe members, si fans.
Sio kupiga tu kelele uwanjani.
Tunawakaribisha, si mambo na kupiga kelele, kwa sababu wengi wao ambao wanapiga kelele hata kulipa stadium hawalipi. Tutatoa mapeni wapi kulipa hawa vijana?
Balaa.
Mara nyingi sana wanavunja hata milango kuingia bure. Tutatoa mapeni wapi na huku watu wanatukashifu? Hizi mapeni, Gor Mahia ni timu ya nchi. Haitakuwa kila siku wasimamizi kama maofisi, kila mtu aingie katika mfuko wake. Hatuwezi. So sisi tuna jaribu kadri ya uwezo wetu, lakini penye tumefikia ni lazima kila mtu. Katika nchi zingine, juzi nilikuwa nazungumza na mwakilishi wa shirikisho la Afrika Kusini, SAFA. Walibeba SuperSport, na SuperSport ni moja kati ya zile timu ambazo ni yani wana mapeni, mapesa, wana mihela, lakini bado shirikisho ilikuwa inawasaidia.
Wana mihela.
Serikali inawasaidia. Hii yetu ni nini?
Serikali ingie.
Ingie, shirikisho ingie. Rais asiseme mambo na pesa nini. Ni jukumu lake pia, kwa sababu na matokeo yanaonekana.
Na matokeo yanaonekana dhahiri.
Kwa mfano, sisi tunaondoka, tunahangaika kutafuta mapeni. Wanatupatia head of delegation ambaye bado nauli yake ya ndege tunalipa sisi.
Bado ninyi.
Malazi yake na chakula bado tunalipa.
Haifai.
Wanatusaidia na nini? Watu wanapiga kelele. Lazima tuambiane ukweli jamaa, penye imefikia.
Mbele ya umma.
Yeah.
Tugusie jambo moja kwamba upande wa kuna mchezaji mmoja anatokea kule Uganda, Godfrey Walusimbi, imekuwa kwamba alikataa kusafiri kwenda Tunis. Safari hii labda mipango yake ipo kuendelea kusakata?
Huyu mchezaji nafikiri alikataa kusafiri kwa sababu kulikuwa na tofauti kidogo kwa sababu ya kukosa kupewa hela fulani. Na wakati huo club tumekuwa tuking'ang'ana, hatukuwa na hela. Na unajua sasa kama alichukua huo msimamo kwamba lazima akipewa hela ndiye atarudi uwanjani. Pia sisi hatuna budi ya kufanya hivyo. Sasa hizi tunaweza sema sasa tuko na hela. Tutamtafuta tuongee naye, yeye ni mchezaji wetu. Tukae naye chini tuzungumze, arudi uwanjani.
Basi.
Timu inamhitaji. Na unajua contract yake bado ina run. Mpaka saizi analipwa mshahara. Akanyagi uwanjani, lakini mshahara unaingia.
Lakini mshahara unaingia.
Sasa unajua saa nyingine pia unajua wachezaji wanakuwa ni kama watoto wetu.
Kweli.
Kwa hivyo kuna mtoto ule unakaa naye unamwambia fanya hivi anakataa. Sasa unajua mambo kama haya, matokeo kama hizi zinafanyika kama hauko, pia inajua inamsumbua sana.
Inamkula kichwa.
Lakini sisi kama ofisi tutakaa naye chini, tumalizane naye polepole, arudi uwanjani kwa sababu ile vita bado tunaenda ni ndefu na tunamhitaji.
Peter Dawo huyo aliwahi kufunga bao muhimu sana wakati Gor Mahia, niite Kenya wakati huo, manake hata kwa sasa ni Kenya inawakilisha taifa, alifunga bao muhimu sana na kuisaidia Gor Mahia kuishinda ama kuweza kutoa ile kombe la Mandela wakati huo mwaka 1987. Tuiwahi kauli yake, manake jana tumempata kule Kisumu aliko, akatoa kauli hii muhimu.
What happened during our time was we used to have good time for training and also traveling time. We used to travel about maybe a week before a particular match. But you see, like Gor now, the other day they're traveling the same day, which is not easy for them, maybe to win a match. So the preparation used to be so good. Acclimatization. So when you're going to play in a certain country, you used to train in the environment almost the same to the country you're going to play. So it should also be the same with Gor Mahia now. What's happening now, you see, football has become commercial. Okay, during our time, it was not commercial. We were playing for passion. Now you see the club has a lot of things to do financially.
They have to pay players, they have to pay accommodation, all those things. We never used to be paid. You get me? They're paying huge salaries. We never used to get huge salaries. We never used to get salaries. So it's very difficult for a club now which is not having any sponsor. It's very difficult.
Kauli yake hiyo Peter Dawo, ambaye kwa kweli anasema wakati wao ilikuwa ni kujituma kwa sababu ya uzalendo. Kuko na mihela mingi wakati huo, lakini kwa sasa mihela ni mingi sana, manake kumwangalia kama mchezaji kiungo wa Kenya Victor Mugubi Wanyama anavuna, Michael Olunga wanavuna, lakini asilimia kubwa hata hapa nyumbani wanavuna, akina Shakava Kahata. Wakati huo ilikuwa ni kujitolea asilimia 100, lakini leo hii pia wanajitolea kando na mshahara. Opiyo, Gor Mahia safari hii tuione wapi?
Nafikiri vile afisa mkuu mtendaji amesema kwamba wakiwa na ile support ambayo kutoka kwa serikali na shirikisho itawezesha kufika mbali. Na akizungumzia hiyo support, sasa hivi jukumu lote ni la shirikisho. Kwa nini? Wao kupanga mechi zote ni wao, kuhakikisha kwamba timu imesafiri ni wao, kuwasiliana na CAF kuhusu mechi itaanza saa ngapi ni shirikisho, na CAF wenyewe wakiwasiliana na Gor Mahia wanawasiliana nao kupitia shirikisho. Kwa hivyo kile ambacho shirikisho lingefanya ni kuchukua mtu mmoja kufanya kazi na Gor Mahia kwa sasa hivi, sababu wameanza kampeni sasa hivi hadi mwezi Novemba finali ikipigwa. Kwa hivyo si kazi rahisi, na wale wafadhili waje waisaidie Gor Mahia katika usafiri, maanake sasa hivi usafiri ni wao.
Kweli.
Watu wanaangalia milioni 27. Hizo milioni 27 haziji sasa hivi hadi Novemba.
Kweli. Tuangalie swala moja kabla tuhitimishe, manake wakati pia unasonga sana. Upande wa udhamini waliondoka SportPesa, lakini kwamba jezi zao SportPesa ipo
Ni kweli, kwa sababu mwanzo hatukupata barua kutoka SportPesa yenye ilikuwa inatamatisha ile uhusiano hadi leo, na tumekuwa tukiwa na mazungumzo na wale wakuu waliotuahidi ya kwamba wakimalizana na zile apili ambazo walikuwa wameziweka, zile rufaa walikuwa nakata, huenda mambo yakawa mazuri kuanzia mwezi ujao.
hadi leo.
Hatukutaka kuingia katika lile mtego ambalo lile kampuni ambalo linaendesha ligi walijikuta kati yao na SuperSport.
KPL.
Tuliona matokeo ilikuwa ni yapi, kwa sababu katika mambo ya contracts huenda watu wakawa pia kila mtu anaangalia vile ambavyo ata protect side yake, na sisi kulingana na ile contract tuliyo sign dhidi ya SportPesa bado tuna karibu miaka 2 ndio lile contract period iishe.
Kweli. Lakini kwa sasa hawatoi kitita
Wametupatia kitu
asilimia fulani.
katika tulipoanza mwaka, kuna kiasi ambacho hawakuwa wametupatia mwaka jana, na walitupatia kiasi, na ndio ilitusaidia kusajili hawa vijana ambao leo hii tunazungumza ya kwamba Gor Mahia amepiga hatua.
Kweli.
Tunawashukuru. Na ndio tukaona ya kwamba hakuna haja ikiwa hawajatupatia ile termination letter, sisi pia tuwe wajeuri ya kwamba lazima sasa tuachane na mambo ya mambo ni taratibu.
Taratibu.
Na tuna imani ya kwamba mazungumzo ambazo tunaendelea nao yatafua dafu. Mwezi ujao ni karibu wiki moja inayokuja, siku kama 10, na tuna imani ya kwamba wataendelea.
Kweli.
Na katika same breath vile mwenzetu Opiyo amesema, tunahitaji watu wengi, corporate sponsorship.
Wengi.
Na sijui kwa nini wanaogopa kuingia katika mchezo wa kambumbu. Naona kwa mfano benki KCB wanatoa karibu 50 million, Barclays wanatoa 50 million kwa golf, na wanaopata hizo mapeni si hata wa Kenya.
Kweli. Si wa Kenya. Washindi wa ughaibuni.
Sasa itakuwa ni vipi? Yeah. So ni lazima wajitokezee na watie kitita cha pesa katika kandanda.
Basi.
Si lazima Gor Mahia peke yake, hata shirikisho, hata ligi kwa jumla.
Hata ligi kwa ujumla haina hata shirikisho.
Kwa mfano sasa hivi Wakati SuperSport walipokuwa na broadcasting rights kwa KPL, kila klabu ilikuwa inapata pesa kila mwezi. SuperSport walipokuwa title sponsors wa ligi, vilabu zilikuwa zinapata pesa, na hiyo pesa ndio ilikuwa inasaidia vilabu.
Ndio nasitiri. Kauli ya mwisho kabisa iambatane kabisa na kwamba siku gani Gor Mahia ije na uwanja wake nyumbani. Chini ya sekunde kadhaa, maana wakati umekwenda sana.
Mimi tunaweza sema tukipata watu wale watatusaidia na kusaidia club hapa nchini, hii timu itafika mbali. Tutafika mahali tutakuwa mpaka na kiwanja yetu si wenyewe. Kama jana tulijaribu kuongea na Mheshimiwa Sonko atutengenezee City Stadium, na sisi kama club tutaongea naye kama hiyo kiwanja inaweza kuja iwe yetu. Hata kama tutatafuta wafadhili tununue hata hiyo kiwanja kutoka kwa county, kwa sababu hiyo kiwanja ndio tulizoea na ndio iko na historia ndefu ya Gor Mahia.
Ina historia ndefu ya Gor Mahia.
Na hapo ndio tukicheza mechi kutushinda hapo huwa ngumu sana. Alafu pia mashabiki wetu wote huwa wanatoka hizo area. Kwa hivyo unajua sasa zile mpira tumepeleka mahali kama Machakos, inakuwa shida sana kwa mashabiki kufika kule.
Kweli.
Kwa sababu lazima ulipe nauli ukuje ulipe stadium. Lakini mpira ikiwa hapa along Jogoo Road, sasa hao ndio kwenda mguu mara moja.
Basi kwenda mguu. Manake wakati unakwenda sana. Kauli yako ya mwisho Shakava, chini ya sekunde kadhaa, pia mnakutana na Thika United mechi ya ligi.
Mechi ngumu sana kwa kuwa Thika imekuwa bogi team kwa Gor Mahia miaka mingi sana. Hata Francis akiwa ashawanyima ligi siku fulani. So hatuwezi tarajia ni mechi rahisi. Alafu kwa situation yenye team iko sahi bado tuko kwa celebration mood, inaweza kuwa mechi ngumu, inaweza tuharibia siku. Sasa lazima wachezaji wote wajipange.
Kweli.
Kwa kuwa bado pia kuna timu Mathare iko juu yetu, lazima wachezaji wa focus na hiyo game. Hiyo game ni ngumu. Turudi tupate point 3 na itatusaidia mbele.
Asante sana, kauli yako Kahata ya mwisho, sekunde kadhaa.
Ningesema bado kazi inaendelea. Tumetoka kibarua kikubwa. Tumerudi nyumbani. Sasa imeendelea tu, tumerudi kwenye ligi. Tuna mechi Sunday na Thika. Sisema okay, kwa ligi ukiangalia ile namba wako huko chini. Lakini kila wakati Thika wakicheza na Gor Mahia pia ile wakati nilikuwa Thika, mechi kwa ngumu. So kwangu na kwa wachezaji wenzangu ni ushindi tu ndio tunataka kwenye juu pia ligi tunahitaji.
Asanteni sana kwa muda wenu kufanikisha awamu hii muhimu ya Mikiki Mikiki. Tena siku nyingine karibu. Manake hapa maskani sio? Jana katika ngatua ndege ya Jomo Kenyatta, mashabiki wa Gor Mahia walikuwa na mbwembwe na shamra shamra tayari kuilaki timu yao kutoka Afrika Kusini. Tuangalie.
Nango. Nango. Super Sport ne wanyamo. Super Sport ne wanyamo. Meloya ne waloko. Meloya ne waloko. Nango. Udogalo do. Udogalo do. Udogalo. Makwata sembo weri. Udogalo. Galo. Mabena gunda landi. Wodogalo. Lupita winjo paki. Wodogalo. Magufuli winjo paki. Wodogalo.
Kugusu Jabul. Kwa sababu nilijianzisha hiyo jina sababu napigaga ngoma. Mimi ndo nashikaga usukani wa ngoma. Mathare, nataka kurepresent Mathare juu mimi naishi Mathare lakini timu yangu ni Gor Mahia. Mimi nafurahi sana kwa sababu nimeona matunda ya ngoma yangu wakati napigaga vijana pale kiwanjani na wapatia motisha.
Mimi kwa majina naitwa Victor. I'm part of Gor Mahia team. Kwanza nimekuwa fan, sasa niko kwa team. Na ile kitu tunaweza omba Sonko first of all, tunaumia sana upande ya kiwanja. Kiwanja tunaenda either Kisumu ama tunaenda Machakos, na pale hivyo City Stadium ni kuweka tuta.
Nango. Nango. Super Sport ne wanyamo. Super Sport ne wanyamo. Meloya ne waloko. Meloya ne waloko. Nango. Udogalo do. Udogalo do.
Hao ni Gor Mahia wakifanya kweli katika ngatua ndege ya Jomo Kenyatta. Mashabiki hawa baadhi yao walikuwa kule. Nimepata asilimia nyingine kubwa kwa wai hapa ndani ya Mikiki Mikiki. Angalau Jaro, ule wimbo wa Gor Mahia atakuwa muhimu tufungue nao, au sio?
Kogalo Gor Mahia.
Kori, sisi kama Green Army tumefurahia kuja kwenye NTV na mimi na wenzangu, yani tumefurahia mang'eny, yani mingi zaidi. Yeah.
Kule kushinda kuingia awamu ya makundi ya kombe la mashirikisho mlipokeaje kama mashabiki?
Ni jambo la muhimu kwa sisi serikali kwa sababu tulidhumuliwa na Esperance, lakini tukasema yote tisa, yote tisa
Tisa tisa ile.
yote tisa kumi, tukasema sisi ni serikali na serikali hatufi moyo. Tuko na ile roho inakaa kama ya paka. Paka unajua ukipiga haifi, utapiga paka mpaka ufikiri imekufa, kumbe bado iko hai.
Haifi.
Na pia nitashukuru gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sonko, amefanya juu chini mpaka serikali imesafiri, na Mungu amuongeze miaka mingi. Na
Na jana pia nasikia ametoboka milioni 2.
unajua watu wengi walikuwa wanafikiria Sonko amekopa Gor pesa ya kusafiri ili tukitoboa tutarudisha. Sonko ana shida na pesa ya mwenyewe.
Ile ilikuwa yenye tunufadhili ule.
Ile ameongeza tena milioni 2 juu ya hiyo milioni 27 ambayo Gor imepata. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Sonko ana haja na pesa ya mtu. Sonko ako na haja ya kusaidia Gor. Gor unajua ni timu ya serikali, timu kubwa sana East Africa. Kwa hivyo tunahitaji watu wengi sana kama Sonko wakuje kwa Gor ili Gor ikue kubwa sana. Yeah.
Patia mwenzako microphone haraka upesi atuambie yaitwa nani na hasa mlipokeaje hili.
Asante sana Makori. Mimi naitwa Senior Bishop Sudi Jaimbo. Nilikuwa na furaha vile nilisikia Gor Mahia wamefanya kitu, vile nilitoka nje nikaingia kwa kitanda nikalala na kila kitu, sikutoa kiatu. Ndio nimetoka nimekuja hapa leo.
Ulisoma kifungo gani hiki kuhakikisha kwamba Gor Mahia inapanda?
Funguo, funguo. Oh, yani yao. Yes.
Patia mwenzako.
Yeah. Kwa majina ni Wycliffe Omondi, lakini kwa kiwanja natumia Ogusu Jabul. Mimi huwa ndo hupiga hii ngoma.
Shughuli kubwa ya ngoma,
Yeah. Shughuli kubwa ya ngoma mimi ndo nimeishika pale kiwanjani. Kupatia vijana motisha, watu wakilishe vilivyo. Na raundi hii tunaomba sana, tunaenda kutafuta passport kama sisi kama mafan. Tutaenda na timu kila mahali.
mnasafiri mahali wanakwenda.
Tutasafiri na wao, tutakanyaga na wao pali popote. Ile dhuluma walifanyia huko Tunisia haitafanyika tena.
Ikome.
Ikome kabisa. Yeah.
Patia ndugu yako.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Bisuba. Sisi ni choir master, tunasaidiana na huyu ndugu yangu. Sisi ndio tunapatia mafans nani players motisha.
Yaani ngoma ikipigwa wewe una wimbo.
Ni hivyo hivyo tu. Kwanza hata saa ingine nisiangalie boli na concentrate tu kwa uwanja. Nione wachezaji wanachezaje.
Mwisho wa siku unasema matokeo makwendaje?
Ah, hapana, siulizi kwa sababu nilikuwa kwa uwanja. So sasa nimeshukuru sana. Thank you.
Haya, mpatie mwenzako.
Haya, kwa majina naitwa Leonard, jina wananifahamu nayo ni Tayadok. Mimi ni komposa wa nyimbo za Gor Mahia.
Wewe ndio mtunzi.
Mara nyingi saa zingine naweza kuwa niko nyumbani, ndugu yangu hapa naweza mtumia hata audio ile ishatengenezwa, yeye aweze akawakilisha kiwanjani. Haya.
Nini hasa kinakusukuma kutunga hizi wimbo ama hizi nyimbo?
Mara mingi naweza sema ni kipawa kutoka kwa Maulana, juu hata mke wangu akiulizwa, saa zingine huwa naamka hata usiku saa 6. Nikiota wimbo fulani mi naamka naandika, ama naandika message natuma kwa simu yangu, ndio asubuhi nikiamka nisije kama nimesahau.
Unamtoka? Basi.
Asante kwa majina, naitwa Kefa Odhiambo. Mi kitu naweza sema kwa governor, politicians, kuna Luo Nyanza politicians au pia waige mfano ya Mike Sonko, sio ati wao wakikuwa mahali waseme ati Gor Mahia is our team na wawezi tu support mahali,
Kwa hiyo wale iliko mizizi ya Gor Mahia watoe mchango wao pia.
watoe pia mchango yao ndio timu iendelee. Hata tukipata magavana kwa Luo Nyanza kama Mike Sonko tatu, hatutahitaji hata sponsor, tumekamilika.
Imekamilika.
Mimi naitwa Paul, kwa uwanja naitwa Pinches. Pinches wenyewe. Kinaweza sema kwa Governor Sonko alifanya kazi poa. Pea ma player ticket, tena pesa ya kwenda kula huko, kurudi tena wapee tena pesa ingine. Alifanya kazi poa. Naomba kila mtu mwenye anaweza support Gor, si ati kuenda tu kwa uwanja kuangalia mpira. Pea Gor kitu ingi.
Kwa hiyo nyinyi mnatoa kitu, sio? Nyinyi ni wale mashabiki halisi, shilingi yenu inatumika kwa Gor Mahia, au sio?
Kabisa.
Aha, haya mpe mwenzako.
Kwa majina ni Geoffrey Ochieng. Nashukuru sana. Kwanza kwa NTV ningependa kuwapongeza sana. Mmejaribu kuuza hata sera ya Gor.
Sisi ya huku mikiki mikiki watu batishi ndio kawaida yetu hii.
Kuanzia jana live nimeona Gor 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 mpaka nikatoka kwa nyumba mbio nikaingia airport. Nilikuwa najaribu kuangalia channel zingine naona hakuna kitu. Wakati ndio motisha kwa NTV nikaamua kuchukua gari nikaenda airport.
Ndio kaondoka kwenda airport ile.
Nashukuru sana. Kwa wachezaji nashukuru sana, mmefanya nchi hata Kenya imejulikana kimchezo. Zaidi ya yote nashukuru hata officials wote ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja na wachezaji na mafans wale wamekuwa wakionyesha heshima mzuri kwa kiwanja ili kuonyesha kwamba mashabiki na wachezaji wote wawe kitu kimoja.
Kweli.
Asanteni sana.
Mpatie Jaro. Jaro siku nyingine hapo niletee mabinti. Manake Gor Mahia na hakika wana mabinti sana upande wa kiushabiki. Siku nyingine usinangusha kiasi hiki. Nipe ngoma basi.
Haya. Kogalo oye! Kogalo tibim! Kogalo ria! Taya.
Dalo galo lwenye gera inya.
Lwenege.
Dalo galo lwenye luoro.
Lwenege.